Oyo kwani kwa Chimbwani.
Kwa majina naitwa Aisha Mtangi, ni kiongozi katika kikundi cha hamasa cha Coastal Dadas ndani ya klabu ya Coastal Union. Tuko hapa kwa kuunga mkono au unaweza kusema kutekeleza ahadi ambayo aliiweka afisa habari wetu kwamba Azam akitufunga tutauza hizo ice cream, na aliweka ahadi kwa nini wachezaji, lakini tukaona klabu ya Coastal Union iko Tanga na Tanga Azam zipo, vizuri, tumefungua kituo kikubwa tu sana cha kuuza ice cream.
Msingetimiza, yani msingetimiza mimi ningevileta.
Kwa hiyo tukaona hili jukumu tulichukue sisi wana Tanga kwa sababu timu ni ya kwetu. Tukaona hili jukumu ni la kwetu, tukachukua madeli kuingia mtaani kuuza. Tumeona haitakuwa vizuri kama wachezaji wetu wakaanza kuzurura Buguruni, Kariakoo kuuza ice cream. Ya Mungu mengi, inaweza ikatokea la kutokea, akavunjika mguu, akavunjika mkono. Na pia nimeona kwamba kuna wengine hawajui hata Kiswahili hata Kiingereza, wangeuza vipi? Hata hizo chenchi wangerudisha vipi? Kwa hiyo tukaona jukumu tulibebe sisi. Kwa hiyo ndio tuko kwenye harakati za kuuza hivi tunavyowaambia, tunamalizia kazi na dawa na kula ice cream.
Hali ya biashara ikoje sasa katika maeneo ambayo mmepita? Alafu mmepita wapi na wapi?
Mitaa ambayo tumepita Ngamia, hapa tuko Ngamiani sokoni, tumepita barabara ya 12, tumepita huku Mwanzange, Mwakizaro, Majengo, kote tumepita. Kiukweli hali ya biashara ni nzuri, ice cream zinauzika. Ninapokuambia mimi deli limeisha hivyo. Nimefanya kutimiza ahadi, lakini nimepata faida kwa sababu kiukweli kumbe hii biashara inalipa. Vijana msikae nyumbani kulalamika ajira hakuna, ajira zipo. Mzee Bakhresa amejitoa kusaidia vijana. Kabebeni madumu ya ice cream muuze.
Inaongeza nguvu za kiume. Jamani, kwa majina naitwa Amina Jumbe Kuana. Kwanza nimpongeze afisa habari wetu. Afisa habari wetu ni mjasiri sana. Alichokifanya sio kibaya, kwa sababu anatuamsha na sisi hapa ili tuweze kuanzisha hamasa, kwa sababu yeye angezidi kukaa kimya na sisi tungezidi kulala, lakini hivi tumeshaona afisa habari amefanya vile na sisi tukachukua hili jukumu kwamba na sisi akili zetu tayari zishachaji kwa nambari. Tunatakiwa sisi kila timu inapokwenda lazima na sisi tuende kwenda kufanya hamasa ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na lingine, hakuna mtu anayefurahia timu yake ifanye vibaya hata siku moja. Kila mmoja anafurahi timu yake ifanye vizuri, lakini jua kwamba kufanya vibaya, sisi hapa kwa tunasema haifiki mwisho mpaka iwe mwisho, ipate matokeo mabaya.
Ikiwafunga mtafanya surprise gani?
Atakayesema msemaji wetu tutafanya, hata akituambia tukavue mamba wame tutaenda kuvua.
Ni hamuogopi?
Hatuogopi lolote. Huu ni mpira tu, lolote litatokea.
Asante.
Haya, endeleeni.
Kuna jingine?
Nyie ambaye mtahojiwa.
Wewe tena jiwe.
Sikiliza, sio msemaji, ni afisa habari, msemaji ni rangi.
Wala anapata hasara huko wewe.
Aje baje.